Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na wasalimu tena katika jina la Bwana Yesu. Habari za mchana, watu wa Mungu. Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya Sabato. Watu ni wengi najua, kuanzia hapa mkutanoni mpaka kwenye vituo vyetu kule, na tumekuwa tukipata taarifa za vituo vingi sana kwamba wanatufuatilia na tunaamini wanabarikiwa kila siku, na sisi tunazidi kuwakaribisha sana kila siku kuwepo katika mikutano yetu hii na kukaribisha ndugu zetu pia. Basi niwakaribishe kwa ambao tuko hapa tuweze kusimama na tupate ombi kwa ajili ya ufunguzi wa vipindi vyetu, alafu tutazidi kuendelea mbele. Bwana Yesu, tunasema asante sana kwa ajili ya siku ya leo. Wewe ni mwema sana katika maisha yetu, nasi tunakushukuru. Leo tena tumekuja kwako jinsi tulivyo, tukitamani tujifunze mambo mengi, tukitamani tuyaelewe mambo mengi kuhusu afya, hasa afya ya akili, tujue namna njema ya kuhusiana na tuchukuliane na jinsi tulivyo, huku tukisaidiana kwa ajili ya wokovu huu ambao Yesu unatuandalia. Kuwa nasi katika yote, tubariki kuanzia sasa katika vipindi tena vingine, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Siku ya jana tulizungumza na kupeana taarifa na tukaelezana ni kwa kiasi gani watu wanapata hizi changamoto, kwamba kwa nini katika jangwa hili kuna wengine wakipitia hizi changamoto wanaugua kabisa, hata kama wanatoka ndani ya familia moja anashindwa kumudu, labda ni baba yao amefariki, wataweza kumudu baadhi, wengine watashindwa kabisa. Kwa tukapelekana katika dhana ya msingi kwamba tukitazama hivi visababishi vipo vingi sana, lakini visababishi vikubwa ambao tunazungumzia hapa ambao vinaingia katika vyote ni vikubwa vitatu. Na visababishi hivi vikubwa vitatu tukasema kwamba kuna visababishi vingine vya vinasaba, kwamba tumezaliwa tumerithi vitu, tunarithi vitu kutoka upande wa mama yangu, narithi vitu kutoka upande wa baba yangu, kwa ndo nakuwa mimi hivi nilivyo. Unakuwa wewe jinsi ulivyo mpenzi kwa vitu unavyovirithi katika hizo pande mbili. Katika dhana ya kurithi kuna mengi ambayo tunayarithi, mengine ni mazuri, mengine ni mabaya, tunakuja nayo jinsi yalivyo. Na tunarithi magonjwa mbalimbali. Tunarithi magonjwa ya mwili, mnafahamu, tunarithi magonjwa ya akili, tunarithi namna nyingine ya kijamii tunavyochukuliana. Tunasema hawa kwao ni waungwana wapole, ndivyo walivyo. Hawa wengine kwao ni wakali, wagomvi wagomvi, watata watata, yani hawa kwao wanakukata makofi ni kawaida tu. Mpaka mwingine ukiwa naye unahusiana kwenye namna ya uchumba, anakwambia kwetu sisi mamangu anakatwa makofi tu na babangu, na mimi nitakupiga wewe. Kwa unajua kabisa huyu ndo mwenzi ambaye naenda kuishi naye, siku akininyanyulia mkono nisishtuke sana, ujue namna ya kuchukuliana ili afya ya akili isiingie dosari. Kwa hiyo tukaona yako ya kurithi katika mazingira kama hayo. Na mwisho tukaona kuna baadhi ya wataalamu wanatukumbusha kutuambia kwamba katika mambo yote ambayo tunayarithi, hilo si tatizo kwamba tumezaliwa jenetiki zetu zina huo udhaifu, lakini namna ya maisha tutakayoyaendesha, namna tutakavyotambulishwa haya maisha, namna tutakavyofundishwa kuchukuliana na misongo mbalimbali ya maisha, namna tutakavyoelekezwa kuchukuliana na maisha katika malezi, itatusaidia kuvuka salama katika changamoto tunazopitia. Kwa hiyo tukakazia sana dhana ya msingi ya malezi. Mtu mmoja akai kusema kwamba malezi ni uwekezaji wa muda mrefu na sio mkopo wa muda mfupi, kwamba katika malezi lazima jicho lako liwe pale asubuhi, mchana, jioni. Na tukaona kuna udhaifu katika changamoto ya malezi siku za karibuni, kwamba watu hawapo pale, watu hawashiriki katika huu mchakato, wanaachia watu wengine wafanye huu mchakato. Na ndio maana siku za karibuni hii changamoto inakuwa ni kubwa katika jamii, changamoto ya afya ya akili inakuwa ni kubwa kwa sababu hawa watoto hawakushuhudia jinsi wazazi wao wanavyochukuliana na changamoto za maisha, hawakufundishwa. Na mara nyingi tunakazia hapa, tunashauri kwamba hatupendi wazazi wagombane hata mbele ya watoto, hatupendi wazazi hata wao wana tabia za umbea umbea, usengenyaji usengenyaji. Watoto wanajua maisha kumbe ni kusengenya sengenya, na huu ndio utaratibu wa maisha. Unapitia changamoto ya kiuchumi, unalalamika lalamika mpaka mbele ya watoto, na anajua haya maisha kumbe yana tabu sana, mpaka mama yangu kashindwa. Unamuingiza kwenye changamoto na anashindwa kuchukulia na mambo. Lakini pia mazingira ya kijamii ya pale yakoje, kwamba alivyotengenezwa kisaikolojia kuanzia mimba, alivyozaliwa mpaka bale, lakini pia mazingira ya nje alikuwaje kuweza kumsaidia kuchukuliana na mambo ambayo anakutana nayo. Sasa hayo yote matatu kwa ujumla Yanavyoingia ingia yanatokea na kutufanya sisi tushindwe kuchukuliana na mambo, kwa sababu tulijifunza wapi, tuliona wapi, tukaelewa wapi. Mahali fulani kwenye roho ya nabii wanasema by beholding we becoming. Kwa kukaa kila siku kwenye jambo hilo unalishuhudia, linakufanya kuwa sehemu ya maisha yako, linakufanya kuona ni la kawaida. Na ndio maana mara nyingi huwa tunakataza na hatupendi watu kupenda kukaa kutazama vitu vibaya, mwisho utaona ni kawaida hivyo vitu kuweza kutokea katika maisha yako. Kwa sio jambo jema. Hayo ndiyo jinsi yanavyokuwa yanatokea. Siku ya leo nataka tuweze kuangalia dalili kwa uchache, tena dalili mbaya za afya ya akili tunapokuwa jangwani. Istiari ya jangwa, utakumbuka tumekuwa tukisema ni mambo tunayopitia katika maisha. Maisha yenye mambo mengi sana, maisha ambayo hayajawahi kutuahidi kwamba yatatupa nini, lakini tumewahi kusikia wanasema maisha yana ahadi nyingi, mpaka kwa Kiingereza wanasema future is very promising, kwamba maisha yanatuahidi vingi, lakini wote tunajua hapa hatujawahi kupewa ahadi kwamba maisha yatatupa nini. Katika maisha nitakuwa nani kwenye maisha? Katika maisha nitakuwa kiongozi labda, katika maisha nitakuwa nani? Hatujui. Tuliwahi kuona kwenye Biblia kuna wazazi wa Yesu, wao waliambiwa mtoto wenu atakuwa nani, na baadhi ya wazazi wengine kwenye Biblia. Lakini wengi tunaishi tukiamini Mungu bado ni mwema, na yote tunayoyapitia tunaamini Mungu yuko pamoja nasi, atatutegemeza hata kama tunapitia katika hiyo changamoto. Dalili mbaya mojawapo, huyu mtu hashirikishi watu, au ni mtu ambaye hashirikishi watu hisia anazopitia. Na hii ni changamoto sana kwa watu wengi. Anahisi anaweza akamudu kila kitu anachopitia katika maisha. Anahisi anaweza akakabili kila jambo anapitia katika maisha. Na sisi tuliambiana kwamba hapa katika maisha tunaishi kwa kuhusiana, na tunaamini mtu ambaye ana mahusiano na watu wengi sana, yani ile social capital yake ni kubwa, ana urafiki na watu wengi sana, anaongea nao wote vizuri, anatafuta kuwa na amani na watu wote, huyu mtu hawezi kupata hizi changamoto kirahisi. Sasa huyu mtu ambaye hashirikishi watu hisia zake, anasema hili nitalimudu, lakini tunamuona kabisa hayuko sawasawa. Hiyo ni dalili mbaya, na ataishi nayo hiyo. Inaweza ikafika hatua zile nyaya zote zitachomoka, ataugua kabisa akili, hatutamuona tena. Ule umaridadi ambao tuliutazamia hatutauona tena kwenye maisha. Kwa hiyo ukimuona ndugu yako ana vitu kama hivyo, anapenda kujihisi anamudu mambo na unamuona hayuko sawasawa, huyo lazima asaidiwe mapema kabla mambo mengine hayajaharibika. Dalili nyingine tunasema huyu mtu mara nyingi huchukulia rahisi matatizo. Maisha yetu tunakumbushana yana matatizo mengi. Maisha yetu yana dhiki nyingi. Mahali fulani tumesoma tukaelekezana hapa. Utakumbuka nilikuambia kwamba ulimwenguni kuna dhiki kulingana na neno la Bwana linavyosema. Katika dhiki za maisha tunazopitia, ambazo unapitia wewe ni tofauti napitia mimi, anazopitia mtoto wako ni tofauti anazopitia mme wako, anazopitia bosi wako ofisini ni tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake anavyoona matatizo katika maisha. Kwa hiyo ni lazima tusaidiane kuweza kubeba. Sasa huyu mtu anayepitia hizi changamoto, yeye anaona ni rahisi, kila kitu kwake anakiona ni kirahisi. Na sisi tunasema matatizo lazima tuyakabili. Katika kuyakabili tunajaribu kuyapima jinsi yalivyo na uzito. Ule uzito utatusaidia sisi kuyabeba katika namna sahihi, na tutajikuta hatuyachukulii katika urahisi. Kila kitu kinachotokea lazima tulitazame katika jicho ambalo sio la kawaida. Kwa hiyo mtu mwenye dalili mbaya ya akili kawaida yake ni kuchukulia rahisi matatizo yanayotokea. Anapuuzia mambo, anadharau kila kitu, anaona kila kitu ni sawa tu. Leo ameona ni sawa, kesho ameona ni sawa, kesho kutwa ameona ni sawa, mwisho inakuwa sawa na ni sawa kabisa. Na tuliona kwamba katika maisha binadamu anawaza mawazo 12,000 mpaka 60,000 ndani ya siku 21, ndani ya siku moja, masaa 24. Siku ya kesho tena atawaza kama jana yake kwa zaidi ya asilimia nyingi sana za 80. Sasa utajikuta kama leo amewaza vibaya, kesho tena atawaza vibaya, mwisho anaona ni kawaida. Na sisi wengine tunasema ndivyo alivyo, ndivyo alivyo, ana tabia ya kununa nuna tu hapa ndani, anaweza akanuna wiki nzima. Ndivyo alivyo, ana kawaida tu, ukimsema kidogo anakunyamazia, afanye hicho kitu. Hizo ni dalili mbaya. Lazima tusimame, lazima usimame katika mazingira kujituma. Usichukulie rahisi lolote ambao unapitia. Lazima tupambane na hali ambazo tunapitia. Dalili nyingine, huyu mtu hakubali mabadiliko. Hakubali mabadiliko. Katika maisha mambo yanatembea kama vile saa inavyotembea.
Saa lazima itembee na inakuja na mambo ambayo hayatabiriki, na hiyo ni kawaida. Kwa kubadilika kama ni kwa saa, kubadilika kwa mazingira, kubadilika kwa mambo yanavyoendelea ni kawaida. Ndio maana tunasema, utasikia huko duniani watu wanasema maisha hayana formula, maisha hayajanyooka kama jinsi ambavyo unafikiri. Ni lazima tu ukae standby, ukae sawa sawa, muda wote lolote linaweza likatokea. Muda wote unaweza ukapatwa na lolote ambalo litakufanya lazima uwajibike. Kwa hiyo huyu mtu hakubali mabadiliko. Lolote likitokea la kumfanya abadilike katika namna ya kufikiri, abadilike katika aina maamuzi, abadilike katika namna labda ni safari, lazima aghadhabike. Kwenye Biblia mtajifunza kuna mtu mmoja anaitwa Yona. Yona aligoma yale mabadiliko. Na Yona mimi namtazama kama alipata changamoto ya akili. Yaani kamgomea Mungu, anamwambia huko mimi siendi. Yona hakuwa sawa sawa. Yale mabadiliko alimpa tabu sana Yona kwamba inawezekana vipi. Lakini kaambiwa na Mungu. Na nyinyi mnajua kuna wengi mnagoma vitu vingi, kwa hiyo pambaneni, acheni kugoma kwa sababu maisha ndio jinsi yalivyo. Mambo yanakuja wakati mwingine tofauti na namna zetu. Utakumbuka mwanzoni wakati nazidi kuweka msingi wa masomo nikasema haya maisha ni kama vile soda unavyoiona imejaa mpaka juu. Sasa kale kanafasi kale ni kwa ajili ya mambo ya kutanuka na kufanya nini? Acha kanafasi kwa ajili ya kupitia kukatishwa tamaa. Acha nafasi kwa ajili ya lolote baya liweze kukutokea, kwa sababu wote tunapitia mambo mbalimbali. Kwa hiyo kale kanafasi katakusaidia. Lazima ukubali mabadiliko. Mabadiliko yanatokea katika namna ambayo wewe hujajiandaa. Hii ni dhana ya msingi na watu wote na waalika muweze kuibeba katika namna hii. Mpenzi unaonisikiliza, ibebe katika mazingira kama hayo. Acha nafasi kukabiliana na lolote ambalo litatokea katika maisha yako. Acha nafasi kukubali chochote kibadilike. Na nyinyi mnajua, uliwahi kusoma ukajifunza, katika mabadiliko yoyote yanayoendelea, Mungu bado ni mtawala. Katika yote ambayo unapitia, Mungu anajua unapitia. Katika yote ambayo ni lazima yakupate, kwanza kashaamua lazima itakupata. Kwa hiyo bado anatushikilia. Katika mabadiliko unayopitia lazima ukubali kwamba okay, hata hili limetokea, lakini najua Mungu naye yupo pamoja na mimi kunisaidia kubeba hichi kitu ambacho mimi nakipitia. Lakini huyu mtu hukubali msongo uendeshe tabia. Msongo uendeshe tabia. Katika jangwa la maisha, misongo ndio maisha yetu. Misongo ndio dhoruba ambazo zinatusumbua. Msifadhaike mioyoni mwenu. Fadhaa imekuwa ni sehemu ya maisha kwa watu wote hapa duniani. Na Mungu anatukumbusha katika zama zote. Anakukumbusha mpenzi, wewe usipate fadhaa. Wewe hii misongo unaopitia, kama ni karo ya watoto, kama ni ada unatakiwa ulipe, kama ni biashara haiendi sawasawa, kama ni watoto tabia zinakuwa ngumu, tulijifunza jana tabia zao zinategemea sisi. Usikubali ile hali ikakupelekesha. Sasa misongo inavyoendesha tabia ni kwamba mawazo yako yale ya uchungu wa maumivu unaopitia katika hiyo misongo niliyokuambia inakwenda kubadilisha wewe hisia zako. Inavyoamua kubadilisha hisia zako, wewe utaanza kuishi, utaanza kutembea kama jinsi hayo misongo ambayo inakupeleka. Na mwisho utakuta yale mambo ya msingi unatakiwa kuyafanya kwenye maisha hutayatimiza. Ule umaridadi ambao Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu, mtu ambaye atakuwa maridadi, mtu atakayekuwa mwema, hutaonekana ule wema wako. Na nyinyi mnajua Mwokozi ana kawaida ya kupita katika maisha yetu, si ndio? Tunaimba wimbo unaitwa Usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi unapodhuru. Sasa akikukuta kila siku na misongo yako, si atakuwa anakuruka tu eh? Si atakuwa anakuruka eh? Shika, mbona mimi sibarikiwi? Wewe ubarikiwi, una misongo mingi. Huoni hata mibaraka Mungu anaokupa. Kwa hiyo anasema huyu bado huyu. Tuendelee kwa wengine. Si kila siku alikuwa anakuja. Jioni ile alikuja akamkuta Adamu. Adamu alikuwa na misongo yake, akamwambia leo sitaki maongezi. Sasa na wewe misongo ya maisha inayoenda mpaka Mungu anakuja, nipo hapa, nitwike mimi fadhaa zako. Wewe unabaki tu kila siku mimi nasema huyu bado huyu. Na unakuja kila siku kanisani, unatoa zaka na sadaka, unajibidisha kwenye mingi, lakini kuna vimisongo vikikupatapata wewe unakuwa sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo unakosa mingi ambao Mungu anatamani kukupatia katika maisha. Na kutia moyo mpenzi unaonisikiliza, ambaye natamani ufanikiwe katika mambo yote, epuka misongo. Misongo ipo tu, Acha kale kanafasi nilichokuambia katakusaidia kubeba kila kitu, uone ni fursa ya mafanikio. Kila kitu kinachotokea useme hichi nacho Mungu alikuwa ameniandalia, acha nikakikabili, kwa sababu mimi si ndo mwenyewe ninachopewa, na nikivuka hapa mimi nitakwenda kupata faraja. Si unajua hata Yesu alipovuka ile misongo alikuwa analetewa na shetani, mwishoni malaika walikuja kufanya nini? Kwa hiyo Mungu anatutazamia katika ushindi wa mambo ambayo tunayapitia. Nazidi kuwakumbusha katika hoja ya msingi. Maisha tunayoishi, maisha yako unayoishi yana mambo mengi sana, na tusidharau changamoto anayopitia mtu. Leo mimi nimekuja kukueleza kwa uchache, kesho nitakazia tena na kesho kutwa tena nitakazia, kwa sababu nimekuja kugundua haya ndiyo mambo yanayopitia katika maisha ya ndugu zetu, haya ndiyo mambo yanayopitia kwa wajomba zetu, haya ndiyo mambo yanayotokea kwa shangazi zetu, haya ndiyo mambo yanayotokea kwa jirani zetu na watu ambao tunahusiana katika maisha. Maisha yana vitu vingi, na hivyo vitu vyote vinakuja kwako, vinakuhitaji wewe uvifanyie maamuzi, vinakuhitaji wewe uweze kusema nini cha kufanya katika akili Mungu aliyokuumba ya upekee wako. Lazima uwe na namna njema ya kuweza kubeba. Uache kulia, uache kuona kwamba haitawezekana. Kubali vikupate, tulia kama tunavyosema, alafu utapata njia, kwa sababu hakuna njia ambayo utazuia kupita. Hakuna namna ambacho utapata kitu kinachokuingia, labda kama ni dhoruba Mungu kakupa bila kukupatia njia kuweza kupita. Na kwa sababu una nia thabiti, na kwa sababu unaamini katika mafanikio na unaamini katika ushindi kupitia Yesu, penye nia pana nini? Pana njia. Kama una nia thabiti na Yesu, unaamini anaweza kukutegemeza, hakuna gumu ambalo utashindwa katika haya maisha. Maisha haya yuko Mungu anayetushikilia. Maisha haya yuko Mungu ambaye anatutegemeza na anasimama pale kututia moyo. Zidi kuja, mimi niko pamoja na wewe katika yote ambayo unapitia, katika jangwa hili ambayo tunajifunza, katika haya maisha ambayo tunakazia kila siku. Yatosha jangwani, yatosha katika namna ambavyo unafikiri, yatosha katika vitu ambavyo unavifitia katika maisha yako. Mungu anazidi kukusaidia, Mungu anazidi kukupigania, ukamudu mambo unayoyapitia kila siku katika maisha yako, ukayaone kwamba hizi ni fursa za mimi kuweza kufanikiwa. Siku ya kesho nitakazia tena kwa dalili zingine mbaya ambazo hizi dalili ukishindwa kuzibeba vizuri, wewe zile nyaya zote zitachomoka, utachanganyikiwa, utaanza kuwa na hali isiyo ya kawaida, na ule umaridadi ambao Mungu aliutazamia hautakuwepo. Na utakuja kugundua ukikosa huu utulivu wa akili hata mbinguni huwezi kuingia, si ndio mzee? Unaingiaje mbinguni una utulivu wa akili? Si utapata tabu wale malaika walivyo wazuri wazuri wale, utasema kwa nini wanatembea vile, si ndio? Kwa lazima tutoke hapa tukiwa salama na Mungu aweze kutusaidia. Basi kwa ambao tuko hapa tusimame, tufunge kwa ombi, na mimi nizidi kuwakaribisha tena siku ya kesho. Tuwaalike ndugu zetu na jamaa zetu kushiriki pamoja nasi mibaraka hii. Tunakushukuru sana Yesu, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema sana, na kila mmoja hapa najua anashuhudia hili katika maisha yake. Basi tunazidi kukusii na kukutuomba tusaidie katika masomo haya ya kutoka jangwani. Kila mmoja ana jangwa lake la mambo analopitia, na ni lazima apitie ili aweze kukuona Yesu, kwa sababu mbinguni hakiingii kinyonge. Unyonge wetu wa kutufanya kuugua, unyonge wetu wa kukosa utulivu wa akili ukashindwe katika jina lako. Na kuanzia leo watu wanapozidi kuhudhuria katika hii mikutano, wakazidi kuona utukufu na nuru mpya katika mambo wanayopitia katika maisha, watoke kwenye majangwa tofauti, wakazidi kukupokea na kujiandaa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Tunasema asante kwa muda huu, tunakushukuru kwa kila kitu. Endelea kuwa nasi katika kipindi kinachofuata. Mama Urio atasimama hapa, lakini baadaye Pastor Mwakalonge atasimama pia, na watu wako tunatamani wakabarikiwe sana. Tunakushukuru Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kusema amina.